Ebana, leo kwenye top 10 countdown ya The Third TV tutakwenda kucheck out list ya mastaa 10 ambao hawa bwana wao wanatajwa kuwa ni mastaa wanaolea vibaya sana watoto wao, yani ni kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania. Oh yeah, so mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Anyways, basi moja kwa moja tuifungue list yetu na tuanze na star namba 1 ambaye anaongoza usukani katika listi hii. Huyu bwana si mwingine ni Irene Uwoya ambaye mtoto wake ni huyu hapa, anaitwa Krish Ndikuma na alizaa na marehemu moja kati ya wachezaji wa mpira ambaye aliwahi kuwa na kipaji kikubwa sana hapa East Africa na alishatamba sana katika nchi hizi za East Africa. So far Krish Ndiku bwana yeye anatajwa kuwa huyu ni mtoto ambaye Irene Uwoya amekuwa akimlea vibaya sana tangu utotoni mwake. Wengi wanamshutumu Irene Uwoya kwamba malezi ambayo anampa mtoto huyu ni malezi ambayo alipaswa kumpa mtoto wa kike, so anaweza akamharibu mtoto na baadaye akatengeneza kitu cha ajabu katika jamii ya Kitanzania. Lakini anyways, tukiachana na hayo malezi ambayo yanatajwa kuwa ni malezi tofauti na ya watoto wa kiume anayopewa mtoto huyu, lakini pia Irene Uwoya amekuwa akipiga picha za ajabu sana na mtoto wake. Imagine picha kama hii amepiga mama na mtoto wake. Ni picha ambayo maybe tungetarajia labda kuona akipiga mtu na mshikaji wake au mtu na boyfriend wake, na hii ni kutokana na mavazi ambayo ameyavaa Irene Uwoya, and then anaenda kupost katika mitandao ya kijamii picha kama hii. So hii ni kitu ambayo of course si kitu poa kabisa katika maadili ya Kitanzania, na ukizingatia kwamba Krish mwenyewe pia yupo huko katika social media kama ambavyo unaona hapo, na pia ana ka iPhone kake hapo, iPhone kama sio 12 13 fulani hivi, hiyo hapo ambayo anaitumia. So mtoto yupo huko kwenye mitandao na mama yake kila siku kucha kucha kupost picha za hovyo. I say noma sana. Anyway, tuendelea na list yetu right now to check out nafasi ya pili ambayo hii imekamatwa na afisa habari huyu, msemaji wa club ya wananchi hapa namzungumzia Haji Manara. Of course Haji Manara amedisappoint watu wengi sana kwa sababu huyu ni Muislam piwa kabisa, lakini malezi ambayo anawapa mabinti zake yamekuwa yakiwashangaza watu wengi sana, haswa haswa Waislamu wenzake. Of course hii ni video ambayo ilikuwa ikimuonesha Haji Manara akicheza na mtoto wake, na alikuwa akimshangilia sana kwa namna ambavyo mtoto wake alikuwa akicheza ngoma za Diamond Platnumz. So wengi wakawa wamemnyoshea vidole Haji Manara na kudai kwamba anamharibu mtoto wake. So mwisho wa siku mtoto akianza kupita njia sio katika ukuaji wake, asije akaja kuanza kulalamika, kwa sababu haya amekuwa akiyataka mwenyewe. Na of course hata unavyoona mtoto huyo anavyocheza I say, si picha nzuri kabisa kwa baba wa Kiislamu kushabikia vitu kama hivyo hapo kwa mtoto wake, lakini Haji Manara ndo ambaye alikuwa akimsifia na mtoto kuzidi kumwaga mauno zaidi. I say. Anyways, tuendelee na list yetu now to check out nafasi tatu ambayo hii imekamatwa na mtu mzima bwana Mwijaku, ambaye naye pia of course huu ni dingi wa Kiislamu kabisa. So alipaswa kumpa mwanaye malezi ya Kiislamu, lakini naye pia ni moja kati ya wababa ambao anashabikia mtoto wake kucheza na nini ngoma za Bongo Flava, lakini pia akiwa katika mavazi ambayo sio, and then anakuja na post kwenye mitandao ya kijamii. So Mwijaku naye pia amekuwa akitajwa kuwa ni baba ambaye anampitisha mwanaye njia sio, of course wakati anajua kabisa kwa maadili ya dini ya Kiislamu hairuhusu vitu kama hivi, lakini amekuwa akifanya. So Mwijaku huyo hapo katika nafasi ya tatu. And of course right now check out nafasi ya nne ambayo hii imekwenda kwa mtoto wa Rayvanny. Hapa namzungumzia Jaydan Vanny ambaye huyu yeye of course Rayvanny amekuwa akimwandaa kuja kuwa icon ya hapo baadaye. And right now tayari amekwisha kuwa ni icon, au sio? Lakini namna ambavyo amekuwa akimlea ndo kitu ambayo imekuwa ikiibua maswali sana. So mtoto wa kiume mdogo kama huyu anakuwa anawekwa hairstyle za design kama hii, yani anaandaliwa kuja kuwa muuni mapema. So kama hapa ambavyo unaona Amesukwa nywele bwana kichwani, amesukwa mabutu hayo, lakini pia I say, so hata mavazi yake pia ambayo huwa wanamvalisha mtoto huyu ambaye Rayvanny amezaa na mrembo Fahyvanny, amekuwa akinyoshwa vidole sana kwa namna ambavyo wamekuwa wakimvalisha mtoto huyu, wamekuwa wakimnyoa hairstyles na vitu vinginevyo. So huyu hapo ni Rayvanny Vanny Boy katika nafasi ya 4, na watano ni mtoto Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Naseeb Junior ambaye naye pia huyu ni mtoto ambaye malezi yake yatofautiani sana na Jaden Van, mtoto Rayvanny. Naye pia amekuwa akisukwa style tofauti tofauti hapo kichwani licha ya kuwa na umri mdogo sana. So far mtoto anakuwa akiwa anatamani kujiona akiwa kwenye muonekano huu huu, kitu ambayo ni tofauti kabisa na maadili ya Kitanzania. Maadili ya kibongo hayaruhusu kabisa mtoto wa kiume kusukasuka nywele, kuvaa vaa hereni na nini, lakini mastaa wetu bwana hawa wamekuwa wakiwakuza watoto wao katika njia hizo za kuwasuka nywele, kuwavalisha hereni na mambo mengineyo ambayo ni tofauti kabisa ama ni kinyume na maadili ya kibongo. Anyway, check out nafasi 6 namba hii imekwenda kwa Tiffah Dangote. Huyu ni mmoja kati ya watoto maarufu zaidi kibongobongo hapa, and I think anakamata namba 1 up to now katika list ya watoto wa mastaa ambao wanafuatiliwa zaidi huko mjini Instagram. Na pia amekuwa ni content creator mzuri sana wa Instagram page yake. So far Tiffah Dangote pia amekuwa akitajwa katika listi ya watoto ambao makuzi yake kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikienda tofauti na tamaduni zetu za Kiafrika. Licha ya yeye kwa sasa kuwa si mtoto ambaye analelewa hapa Bongo, lakini tunafahamu kwamba baba yake ni Mbongo, so naye pia ni Mbongo. So far check out picha kama video kama hizi hapa ambazo ana record akiwa na mama yake, then ana post kwenye account yake ya Instagram na pamoja na TikTok huko. Lakini ukiangalia vizuri na kivazi ambacho amekivaa, I say, so hivi ni vitu ambavyo mtoto anakuwa anaendelea kuvifanya mpaka ukubwani. So far hapa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady wanaandaa mtoto wa aina gani? Na nadhani hapo mwenye makosa makubwa maybe anaweza kuwa Zari kwa sababu yeye ndo yuko na mtoto huko South Africa, lakini Diamond Platnumz yeye kwa upande wake yupo zake huko Dar. Ila pia naye pia angeweza kumnyoshea kidole na kutoa maelekezo, lakini amekuwa kimya, so naye pia naona ni vitu fresh tu. Anyway, to check out nafasi ya saba right now ambayo hii imekwenda kwa Jaden the Greatest. Hapa namzungumzia mtoto wa Ray Kigosi ambaye huyu amekuwa akitajwa kwenye listi ya watoto wa mastaa wenye mvuto zaidi kibongobongo hapa. And of course baba yake naye pia amekuwa hachomoki katika listi ya wanaume wenye mvuto zaidi Bongo. So huyu hapo ni mtoto wa Ray Kigosi ambaye naye pia malezi yake yanatofautiana sana na watoto wa mastaa wengine kama mtoto wa Rayvanny, mtoto wa Diamond Platnumz. So ni watoto ambao wamekuwa wakilelewa ama wakikuzwa katika maadili fulani hivi ambayo kibongobongo hatutarajii kuona mtoto akiwa ananyolewa style kama hizi, mtoto anawekwa bleach kichwani, mtoto anasukwa nywele kama hivyo. So hivi ndivyo ambavyo Ray Kigosi naye pia amekuwa akimlea mwanae. Hii yote ni kuwatafutia umaarufu tu watoto wao ili waweze kuwa na muonekano na kupata umaarufu mkubwa, kuwa na mashabiki wengi huko kwenye mitandao ya kijamii, baadaye waanze kuingiza hela kupitia matangazo na vitu kama hizo hapo. So this is what it is. Na namba 8 right now to check out ambayo imekwenda kwake Dylan. Dylan huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye alikwisha zua gumzo kubwa sana kibongobongo hapa mwishoni mwa mwaka 2022. Mtoto huyu Hamisa Mobetto ilitajwa kuwa amezaa na Diamond Platnumz, na hapo mwanzo Diamond alimhudumia sana mtoto huyu, lakini baadaye anatajwa kuwa Diamond bwana akakata mawasiliano, hakutaka tena kuendelea kumhudumia mtoto huyu na akaachana naye kabisa. Na hii ni mara baada ya tetesi kuvuma kwamba mtoto huyu si wa Diamond, amebambikiziwa, na baadaye Baadaye zikavuja taarifa kwamba huyu ni mtoto wa Billnass. I say, mzozo ulikuwa ni mkubwa sana hapo. Anyway, hatukupata jibu muafaka, lakini Diamond amekwisha mkataa mtoto huyu right now na ameachana naye kabisa, hatoi tena matumizi. So Hamisa anapambana na mtoto wake ambaye mpaka sasa hajulikani baba yake ni nani. So far naye pia malezi yake yamekuwa ni yale yale kama ya watoto wa mastaa wengine, ambayo imekuwa ni kinyume kabisa na malezi ya watoto wa Kitanzania. Anyway, tucheck nafasi ya 8, I mean ya 9, ambayo hii imekwenda kwa mtoto wa Aunt Ezekiel. Hapa namzungumzia Nono bwana. Huyu ni mtoto ambaye Aunt Ezekiel anampenda sana kwa sasa. Huko katika mitandao ya kijamii zimejaa picha zake nyingi sana. So ni mtoto mdogo sana wa miaka kadhaa, miwili, I mean mitatu minne hivi. Yes, lakini naye pia tayari amekwisha sokotwa rasta hapo kichwani na nini. So kama ambavyo unaona mtoto yuko chekechea, lakini tayari kichwani ana vimizizi hapo. So mtoto lazima akue katika njia hizi hizi, atakuwa akiwa anaendelea kuhitaji vitu hivi kichwani hapo. So atazidi kuwa anakuwa katika njia hizo hizo ambazo ni kitu cha kawaida sana kwa watoto wa mbele huko, lakini kibongobongo si jambo la kawaida. And of course pia Aunt Ezekiel amekuwa akionekana katika video clip tofauti tofauti akimbusu mtoto huyu mdomoni. Wakati huyu ni mtoto wa kiume afu yeye anambusu mdomoni. So I say, hii si tamaduni ya kibongo kabisa, hizi ni tamaduni za huko Uarabuni. Lakini Aunt Ezekiel amekuwa akifanya hivyo kwa huyu mtoto wake, akionyesha kwamba I say, anyway, tuishie hapo bwana. Tucheki nafasi ya 10 ambayo tutimishia list yetu ni mtoto wa Gigy Money. Hapa anamzungumzia Maira. Maira huyu ni mtoto wa Gigy ambaye of course Gigy anampenda sana mtoto wake, lakini namna ambavyo anamlea pia imekuwa ikiibua maswali sana, kwa sababu licha ya Gigy kuwa na mtoto, tena mtoto wa kike ambaye kwa sasa anajielewa na ana uwezo wa kuchukua simu na kuingia Instagram, lakini Gigy amekuwa akijipost picha katika mapost na mavazi kama haya, wakati anafahamu kabisa mtoto wake kwa sasa yupo katika umri ambao ndio anaanza kunasa vitu kichwani na kuiga vitu ambavyo vinafanywa na mama yake, and then vinakuwa ni lifestyle yake. Lakini Gigy amekuwa akipost picha kama hizi licha ya kuwa na mtoto mkubwa kama huyu. Noma kweli kweli. So haya ndo maisha ya mastaa wetu bwana, ambao wao hawajali hata watoto wao wanawatengenezea kitu gani, wao hawajali, wanaishi tu namna ambavyo wanataka wao, and then baadaye ndo watakuja kuanza kulaumu watoto wao hawa. Anyway, hiyo ndo list ya mastaa 10 ambao hawa wanatajwa kulea hovyo kabisa watoto wao, yani ni kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania. So hii ni Top 10 Countdown in the Third TV. Subscribe kwa bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku, bila kusahau Top 10 kama hizi pamoja na breaking news na habari zote kwa ujumla huwa zinaondoka hapa daily.